Muda mwingine huwa nakufuru kwa kusema dunia simama, mambo yote yaishe ya dunia. Lakini pia kwa sasa hivi suala kubwa linaloniumiza ni kuhusu dada yangu Kidawa. Huko alipo sijui anakula, sijui anakaa sehemu nzuri. Lakini pia kwa hali aliyokuwa nayo, nani wa kumwangalia vizuri? Na ni kwa nini haya yananikuta mimi tu? Kweli najua nimewakosea sana watu wa mtaa huu, nimekuwa nikiwaibia sana, nimekuwa nikifanya maovu ya kibaka, ila ninachokiomba kwa sasa, ee Mwenyezi Mungu nisamehe. Sio kama nafanya kwa kuwa napenda, sifanyi haya kwa kuwa moyo wangu umeridhika. Ee Mwenyezi Mungu, niangalie kwa jicho lako la huruma. Lakini pia muda mwingine natamani angalau umri wangu ungerudi nyuma, ningekuwa kama wale watoto. Najua ningekuwa kama wale watoto, basi ningetetea fani yangu ya mpira ambayo nilikuwa nimezaliwa nayo. Lakini kwa sasa umri umeshaenda na siwezi kurudisha maisha nyuma. Ila nafurahi sana kuwaona watoto wakiwa wanacheza na kufurahi, wanakuwa wananikumbusha mbali sana.
Pole mwana rafiki yangu, Mungu atakusaidia, utakuwa sawa sawa. Utapona tu, usijali, utarudi katika hali yako ya kawaida kama zamani. Pole.
Zai. Zai. Zai.
Abe.
Sasa ndio maana mtu nisikii na kukuita uko busy tu kwa chakula hapa na njoo uone chakula mimi na njaa.
Kaka, si unaona lakini namnywesha uji hapa mgonjwa.
Sasa wewe unajali wa ndugu yako, wewe unataka kulia mataira. Wewe ndugu yako ndio unamjali. Zai nimekuja bwana, njoo uniweke chakula bwana.
Kaka, subiri nimalize kumpa uji na kuja kukuwekea.
Kwa sasa ndio huyo mgonjwa wako ndio bora kuliko mimi kaka au vipi? Bwana njoo uniweke chakula bwana. Wewe. Yaani Zai ninapokuita ina maana Zai wewe. Yaani Zai kumbe mlete nakuita upo busy na ile jinga lako nilikuwa kunyosha uji tu hapa. Hivi ina maana huyu jinga lako ndio bora kuliko mimi kakako, si ndio?
Subiri nimalize, namalizia tu hapa kumpa uji na kuja kukuwekea, au basi kapakue ule.
Hivi Zai, wewe unamjali huyu ndugu yako? Unalijali hili ndugu yako?
Hebu mwache bwana, unamsukuma nini? Wewe mbona unakuwa na roho mbaya?
Tena usinipandishie Zai, usinipandishie. Hem njoo huko, mimi nakuita. Twende bwana kaniwekee chakula bwana, nenda kanile.
Mwache bwana. Subiri nimalizie kumpa uji na kuja kukuwekea kwa chakula, au kama una njaa basi nenda kapakue ule.
Yaani Zai mimi nakaa na njaa, nakuita uniwekee chakula. Unakaza kunijolea unaniambia tu unakuja nakuja, wewe unachokifanya? Unachokifanya kwa hili jinga lako, hili jinga lako hili. Zai, mimi ni chizi kuliko unavyodhani. Sasa ngoja, unajifanya wewe chizi, ngoja sana. Ngoja. Wewe kumbe unijui. Ngoja.
Pole mwana rafiki yangu, hata usimsikilize huyo. Mimi na imani tu Mungu atakusaidia, utakuwa sawa. Utarudi katika hali yako kama ya zamani. Pole. Watu wengine wana roho mbaya kama nini. Wanashindwa kuona kama huyu mgonjwa, huyu mzima. Pole rafiki yangu.
Sasa nahitaji kuwa mtu safi, yaani kuanzia leo na upromise moyo wangu kwamba sitoiba Wala kukaba. Da, haya ni majaribu sasa. Nimetoka kupromise moyo wangu kwamba sitofanya matendo machafu, lakini cha ajabu muona mtoto mdogo kashikilia 10,000 wakati mimi sina hata shilingi 100 mfukoni. Da, moyo wangu kweli, leo nafanya mara ya mwisho tu, sitarudia tena.
We anko, anko. Hem, subiri hapo.
Yaani ni mara ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho kabisa. Subiri.
Nini? Nini? Boy. Leta, leta. Leta.
Wewe! Ngoja muona mchizi kapita afu anavaa kitambaa kina kichwani huko.
Hakuna mtu niliyomuona.
Hujamuona kweli?
Sijamuona mtu.
Anapanga mkononi hujamuona? Oh, unajua mwizi, usije ukaficha mwizi yule.
Bro, ningemuona mimi ningekwambia. Sijaona mtu.
Una uhakika?
Yeah.
Oh, tuondokeni.
Poa baridi mwanangu.
Unanikumbuka?
Wewe mshamba wewe, wewe rudi hapo. Oya mguu mmoja nyuma hapo choko wewe.
Baby yule nani?
Juma, ni nini hivi unaniharibia mimi?
Sikia.
Mbona kama muoni huyu? Umeleta sehemu gani zile?
Baby, fungua mlango usijali.
Oya sikia bichi wewe. Ndio. Ndio. Oya sikia bi mkubwa. Mimi nakuheshimu ujue. Nakuheshimu sana bi mkubwa ujue. Oya, wewe si bi mkubwa wako huyo hapo. Kwa unataka ukaruke naye uongo. Shakupata mwanangu. Sema nini? Si watu wa kiume mwanangu, afu sometime mwanangu tunastiriana kwa sababu wewe mwanangu utozikwa na watoto wa kike, wewe utazikwa na watoto wa kiume kama mimi. Sema nini? Yote yote kwa yote mwanangu alioisha mwanangu, mimi nisamehe mwanangu. Nashukuru sana mwanangu umenistiri mwanangu. Au vipi?
Sikia. Ungeona hivyo sisi wanaume tunazikana. Ile siku mwanangu umenichalazia ujue. Kwa bi mkubwa wako pa umenichalazia kinoma mwanangu, jua nilikuwa nimetoa hela. Oya, maisha tuishi hivyo afu kiuni, si wenyewe wauni vile vile, lakini unaleta noma mwanangu. Sema nini watembea. Siku nyingine usirudie mwanangu. Oya oya oya. Oya. Kuba babake. Oya, anko mimi nakustiri afu mwanangu akujua nichezesha mwenyewe mwanangu. Oya. Ah. Maisha kweli sio mwanangu. Oya. Oya. Ah, mwanangu kashanipukutisha simu hapa. Ah. Oya.
Vipi? Fresh.
Hamjamuona mwizi?
Wewe mdada sikuuliza kusema hujamuona pale.
Unajua yule pale mwanangu.
Wewe
Pale mwana hapo.
Unaona
You think say they wise?
Oya, hapa ndo kwao kwa mama mdogo wake ndo hapa blaza.
Oya, sasa tunataka najua. Oya. Oya, sasa tuondoka na wewe sasa.
Zai.
Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Zai.
Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Zai. Zai. Wewe. Sasa kuelewa. Kuelewa. Twende ndani. Nani? Na twende ndani ukapumzike. Tatizo anakuacha sana, anajifanya anakupenda hapa anakuacha hapa sebuleni mwenyewe. Haya, twende ndani. Twende ndani. Pole pole pole. Twende ndani. Leo.
Kaliza. Kaliza.
Zai. Nafungua, ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Unafanyaje kaka?
Ngoja nakuja, nafungua sasa hivi mdogo wangu, sawa eh? Nakuja mdogo wangu eh. Nakuja.
Kaliza.
Eh. Nimekwambia nakuja na wewe naye. Mbona Zai kama unakuwa.
Mbona unafunga mlango mchana wote?
Unajua joto, kwa sababu kuna joto ndio maana nikaona bora nifunge tu mlango.
Joto ndo unafunga mlango kweli? Kidawa. Kidawa.
Huyo yuko sawa, mbona dada hana shida, huyo yuko sawa. Yuko sawa bana. Yuko sawa. Hana tatizo, yuko sawa.
Kaka. Mbona hivi leo?
Ah, hamna. Kidogo mbona yuko sawa, hana tatizo. Wakati nilipotoka sasa nimerudi akawa ananiambia anajisikia kwenda uani, kwa hiyo nimesaidia nimempeleka. Hana shida.
Kidawa ameongea leo? Kweli kabisa kaka kaongea?
Kidawa ameongea, mbona kaniambia kabisa nimpeleke chooni, nikampeleka
Si nilikwambia kaka mimi atapona tu. Umeona? Kama leo kaweza kuongea basi siku nyingine tutamkuta anatembea mwenyewe.
Atapona mbona? Ni kweli kabisa, ni kweli. Sasa dada, lakini mimi naona bora kama ungeenda kumtengenezea chakula kwa sababu ukimpa maji alafu hajala unakuwa kama hujakaa sawa.
Yaani kaka umebadilika, unajua hadi najisikia raha.
Hamna dada, unajua huyu naye ni binadamu, naye anahitaji uangalizi na ukicheki humu ndani mimi mwenyewe nipo, kwa hiyo nikaona sio vyema, bora wakati mwingine niwe nakusaidia. Kwa hiyo ndio kama hivyo, nakusaidia sasa.
Basi ngoja mimi nikamwandalie iko chakula
Mwandalie tu chakula maana unaweza ukampa maji hapa fajala kitu. Inakuwa sio vizuri.
Aya.
Huyu mbona yuko sawa? Yaani Kidawa yuko sawa. Sasa nani Zai? Mwandalia andalia.
Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche, cheche, cheche.
Kaka.
Jioni sasa hivi ndugu yangu, 5,000 tu. 5,000 tu. Hujajiona sasa. Pesa bei kubwa.
5,000 au sio? Mpaka asubuhi shilingi ngapi?
50,000 mpaka.
Kaka. Samahani nakuomba. Abe. Sio kuomba sana kaka. Nakuomba pa nje mara moja.
Vipi?
Nimepigiwa simu hapa nyumbani kwamba mama anaumwa, anatakiwa niende nimpeleke hospitali.
Unaumwa nini tena?
Hata sijajua, kwa ndo nikifika huko nitajua shida ni nini.
Sasa mbona huoni kama ni usiku sana la?
Hamna kaka, ni dharura, itabidi tu niende sasa hivi.
Peke yako Zai, au niambie basi nikusindikize.
Hapana, wewe pumzika tu, kwa sababu nimemwacha Kidawa. Hata hivyo nilikuwa nataka unisaidie kumwangalia.
Ah, poa. Kwa unarudi lini?
Mungu akipenda kesho nitarudi.
Kesho. Poa. Kuwa mwangalifu bwana usiku.
Sawa kaka, haina shida.
Ah, pole mama.
Ah.
Oh, licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga. Imani yangu ndio dosari yangu, shukurani zako mateke awe punda. Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha. Oh, licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga.